Pambano lake, kila promoter anatamani. Yeah.
Kwenye tuzo hatujaona jina la Fadhili Majiha. Tumeona jina la Pius Mpenda. Tumefanya mahojiano na katibu, akasema yeye amepokea majina kutoka kwenye kamishna ya ngumi za kulipwa TPBRC, ndio wamempelekea list ya mabondia. Wao masuala ya huyu alicheza na nani, mwenye mkanda gani, wao haiwahusu. Wao walichokiangalia na kile ambacho ameletewa na kamishna ya ngumi za kulipwa. Umeridhia kiroho safi kumuona Pius Mpenda pale na si Majiha ama labda Hassan Mwakinyo?
Kuna vitu vingi sana kwenye tuzo. Lakini kwa sababu ni mwanzo, tuwapongeze kwa kujaribu. Ila ukisema hawajafanya vizuri, tatizo umeshaweka katibu wa BMT, wale ni wazazi. Kwa hiyo hata katika kuongea una mipaka yako, lakini niongee kama mimi ambacho ningekifanya. Tuzo mara nyingi zinakuwa na vigezo. Sasa utaona, nadhani hapa nilikuwa namuonyesha mtu hapa kwamba wamechaguliwa watu watatu, wanashindana na nani? Kwa hiyo hawa watu watatu walizaliwa wakaja wakafikia pale. Kwa nini hawa watu watatu? Kwa vigezo gani? Kwa unajaribu kufikiria labda hawa ambao wamewachagua hawa wana vigezo vyao, kwa sababu mimi sijui vigezo walivyotumia, kwa hiyo siwezi nikawa criticize. Lakini for me, watanisamee wazazi, I say is a big no. Sio kwa sababu na manage Majiha, kwa sababu hawajasema vigezo. Sasa tuje kwenye vigezo vinavyohitajika. Hizi tuzo si za mwaka jana eti?
Mwaka jana zilifanyika na mwaka huu zinafanyika Jumapili.
Mwaka jana. Hizi tuzo ambazo zinazosemwa si mashindano ya mwaka jana, ina maana performance za mwaka jana.
Ni mwaka jana, ya mwaka jana, yes.
Sasa Ali, wewe umejaribu kuangalia au ukiona kitu kinaulizwa kwa nini sio fulani, basi jibu ndo lile. Yaani ukiona mtu anahoji kwa nini sio fulani, basi tayari umekosea kumweka yule ulimweka. Lakini tukiangalia katika hatua za awali ambazo unaweza kusema ni vigezo, kwanza ungetokea wazi vigezo kwamba vigezo ni hivi. Lakini vigezo vya kwanza mimi ninavyojua huwa ni box rec. Kama box rec hawaitambui, basi tusiwe tunalipia, wala wasiwe wanasema boxers wetu wa kwanza ni huyu Afrika, Ulaya au wapi, kwa sababu vigezo vinavyosimamia ni box rec. Kwa hiyo hakuna tuzo ambazo kwangu ni rahisi zaidi ya tuzo za ngumi. Hupati shida, unaenda kumuuliza TPBRC ni unaangalia box rec, huyu wa hapa mwaka jana kaishi hapa over. Kama hizi hazitambuliki Tanzania tuzitupe hizi box rec, tusiwe tunaziweka, lakini tunalipia sisi kwa boxers wetu kwa sababu ya kucompete. Hawa watu wanahitaji reward, lakini the same time unaua innovation, unavunja nguvu, ushanielewa, unatengeneza chuki. Mtu anajiona kwenye reki yake yuko hapa, ila kwa sababu umethubutu, next year utaangalia ya maoni, utafanyia kazi. Lakini kwangu mimi ni big no, kwa sababu huyu alipigana mkanda wa WBC, hatukuona bahati mbaya na hatukupata sababu ambazo zilikuwa juu juu. Nadhani tulikuwepo tumefuatilia sana mpaka leo hatujawahi kuona. Alipigana nje. Mwakinyo amepigana mkanda Zanzibar. Tuangalie, kwa sababu ukisema kwa box leki achana nayo, daraja ni tofauti, aina ya ngumi ni tofauti, kwamba huyu labda huyu ni namba moja kwa sababu apigana na Mwakinyo. Lakini sasa tuangalie kwenye mikanda basi, kwenye hilo kategoria yako unaopigania umekuja na mkanda gani? Umepigana wapi? Iko vipi? Tumeona Mwakinyo ameleta ile, Pius unasema amepigana mara nyingi. It's okay, ni boxer mzuri sana and I appreciate, na muheshimu sana na namuelewa. Uweze amini, natamani na mimi ni manage. Ni boxer mzuri sana. Lakini tena naye ni miongoni mwa maboxer ambao ni kariba ya Majiha ambao sio talkative, yani hawana maneno kabisa, yani wao ni action tu.
Wenyewe mnaogopa maboxer yenye maneno?
Mimi sio muumini wa maneno bwana. Ku criticize mwenzio sio muumini kabisa. Labda inaleta chachu, lakini kwangu mimi sio muumini kabisa wa maneno, kwa sababu boxers wachezea ngumi za kichwa bwana.
Unakuza biashara.
Haya, what if umempa maneno alafu ngumi za kichwa zilimwenea vizuri ikaja hivyo. Lakini kwangu mimi naona alistahili kuwa Majiha. Ila nikipata vigezo alivyovitumia, lakini kwa sababu unasema ni TPBRC, si ndio hii ambayo imepumzishwa?
Yes.
Si ndio ambayo ilipeleka au ni hii mpya iliyokuja?
Ni ile ambayo ilipeleka.
Basi BMT wangeanzia hapa hapa. Hawa waliosimamishwa, kama walisimamishwa kwa sababu walikuwa wako wana makosa, basi hata tuzo walipeleka kwa sababu wana makosa. Unajuaje kama walikuwa na makundi?
Unajuaje kama alikuwa mtaki fulani kwa sababu huko nyuma alimzuia mwenzie kwenda Ulaya? Kama nilienda nataka kwenda Ulaya napanda ndege, Pallaso umekuja kunizuia, mfano, sio hivyo kweli, sijui kama ni hivyo. Na tumeleta argument pale, nitakuwa timu yako. Kwa kigezo ambacho mimi naweza nikalaumu BMT kwa sababu wanasema walipelekea na PBRC iliyopita. Basi wale waliofanya yote yalikuwa batili kwa sababu wamesimamishwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijawa approved though. Lakini wangesubiri aidha wakaonekana kama wale wana makosa au hawana makosa. Mfano kama mimi nilikuwa ni kiongozi, nikaja nikajenga shule kwa hela yangu, lakini nikaonekana nilikutwa na rushwa. Hata ile shule natakiwa nitaifishwe. Sio nakwambia wala rushwa mara nyingi wanataifishwa bidhaa zao na nini na nini, kwa sababu vilivyofanyika vile nyuma havikuwa ni halali. Kwa hiyo BMT wangeanzia hapa hapa kwamba kama hawa watu uongozi uliopita ulikuwa na makosa na ndio uliotoa hiki kitu, basi na walivyoviamua ni batili. Mfano nitakupa kwa ile pambano la bwana mkubwa liloleta shida shida, aliyekuja kulipa vibali mwanzo mwanzo ni nani? Kwa nini hao waliokuja wakaingia kati wakasema no, hiki sio sahihi, hiki sio sahihi, tuanze upya, tufanye hivi, tufanye hivi? Kwa sababu previous ilikuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama hizi tuzo zinaenda vizuri, si walaumu BMT kwa sababu BMT wanajua kwamba authority ni wao, ni authority, lakini hizi branch zao, ila sasa nachoamini wananisikia na wanaona wadhamini wanavyosema na watu wengine wadau, next year wataangalia. Lakini ushauri ambacho tumekizoea sisi, unaanza kuwa nominate watu, una nominate watu kwamba kuna huyu na huyu wanashindana. Mfano nitakuta kwenye football kuna Faisal na Aziz Ki wanashindana, hawa mchezaji bora anatoka humu. Sasa vinakuja vigezo, huyu ana assist 8, huyu ana nini ngapi, huyu ana nini ngapi. Sasa unatusimamishia tu Ali, wewe ndio bondia bora. Kiaje? Sasa mbona hii haijakaa sawa? Kwa tusifanye tuzo zisiheshimike kwa sababu zimeletwa na wazazi BMT, lakini big no. Kwangu mimi big no, yani nisimumunye maneno, yani kuna vitu vingi haviko sawa. Kwa hiyo kuna swala la kujifundisha tupokosea, wao walichokipatia ni kuthubutu kuweka tuzo. Hicho nawapongeza. Lakini mchakato wa tuzo mpaka kupata wale nani, yani umepita tu kiukweli. Mimi sio muumini wa kumumunya maneno, ila nadhani wataona kama na criticize, sina maana hiyo, ila natoa maoni kama mdau wa ngumi, kama Mtanzania, na sio kama management ya fulani, na sio Majiha tu. Ndio maana nikaongelea hapa Mwakinyo. Kwa bado tunajaribu kuangalia wewe ni bondia bora kwa sababu una washabiki wengi, kwa sababu unaongea sana, kwa sababu unapigana sana, kwa sababu umepigana mechi nyingi.
Hapo tulimwambia kwa nini usingeweka utaratibu wa kupiga kura? Akasema wamehofia kuweka utaratibu wa kupiga kura ni kwa sababu ya Baraka anatambulika na mashabiki wengi. Mimi hali mzuri sina mashabiki wengi. Na kwa swala la kupiga kura, obviously wewe utakuwa na mashabiki wengi. Ila tukija kwenye vigezo huenda mimi nimekuzidi. Kwa hiyo wao wameamua kutengeneza bodi. Bodi ambayo ndiyo itachakata kila kitu kumpata mwanamichezo bora, refari bora, huyu nini bora hivyo.
Kwa sawa, shida ni hiyo, vigezo vimekuwa vimejificha kwa sababu hii bodi nayo inahitaji basi sio kupiga kura katika maamuzi. Nadhani maoni ni kitu cha msingi sana kabla ya kufikia pale. Nadhani mlikuwa mnatuzungukia kwenye hizi tuzo za Toshi. Toshi toka mwezi wa Disemba anapambana kutafuta maoni kwa wadau. Toka Disemba anatafuta maoni kwa wadau kwamba ni hiki na hiki na hiki na hiki. Unajua mchezo wote una ushabiki. Hata unavyoona kwenye nani kwenye football na una ushabiki na ndio una washabiki wengi zaidi. Lakini mbona watu wanapiga kura? Hata huko unaona mbona watu wanapiga kura? Yes, hiyo logic ya kutokupiga kura nimeielewa vizuri kwa huku Tanzania kwamba kuna mtu anasema napenda Mwakinyo. Lakini hivyo vigezo ni vipi? Mbona hata tukija kwenye vigezo sivioni? Tukija kwenye box lake ndio vigezo vikubwa vinavyojulikana. Ukisema bondia namba 1 Afrika, kwa nini? Kwa vigezo vya box rec. Sasa tuje kwenye box rec ya mwaka jana, toka dunia inaumbwa hakuna bondia aliyewahi kufikisha nyota za Fadhili Majiha Tanzania. 4 ile 4.5 ile. Hakuna, ambayo ni mwaka jana. Hicho ni kigezo bora ambacho tukichukua kigezo hicho, kigezo cha kupigania labda mkanda mkubwa unaotambulika WBC, toka Tanzania inaumbwa hakuna mkanda uliowahi kuja hapa Afrika. Kwa mara ya kwanza umepiganiwa sisi Afrika, sisi ndio tumepigania. Wa kwanza kuchukua Majiha, kaletea sifa nchi. Unahitaji vigezo gani vingine? Labda sijui unasema ni amepigana akapigana kwa pambano gumu sana, tena kwa mtu ambaye anatunajisi ardhi yetu miaka yote.
Wewe labda sifa kuletea sifa nchi, unataka kingine zaidi ya hicho? Kipi sasa? Yaani vigezo vipi ambavyo tufanye haya Pius sawa, haya vigezo vipi? Sasa yule kule Pius anapigana nje, it's okay. Majiha amepigana sana nje. Anapigana sana nje. Tena zamani sana anazidi kupigana mpaka leo anapigana, Suni anakaribia kupigana. Lakini vigezo vya mwaka jana au tunaangalia vya mwaka huu, kwa sababu Majiha ana muda mrefu hajapigana. Kwa hiyo tukirifaa vya mwaka huu mpaka sasa hivi mwaka haujaisha. Lakini nadhani si huwa tunasubiri jioni bwana. Ikifikia mwezi wa 8 wa 9 tunakiwasha ili tupate bondia bora. Kwa hiyo always kila mwaka Majiha atazidi kuwa bora kwa upande wangu. Kwa hiyo sidhani kama vigezo vimekuwa ni rafiki, sidhani kama ni hivyo. Labda sijui, labda meneja wangu labda ana kingine anachoweza kuongeza, lakini kwangu mimi sioni kama vigezo viko hivyo.
Tumepeleka pendekezo la promotion bora ya mwaka. Wakasema walikuwa hawafahamu, lakini tumewaongezea hilo wazo, mwakani watalitumia. Wamesema watajua na namna gani ya kutafuta promotion bora ya kuandaa mapambano. Kwako una comment yote kuongezea nyama BMT?
Nzuri, ina motivate. Ina motivate kulingana na maumivu ya wakuzaji, ina motivate. Unajua sisi binadamu yoyote anahitaji kuheshimiwa, hasa ukifanya kitu kwa juhudi ambacho kile kitu kinahusisha na public. Unahitaji ile public ikuone kwamba na wewe umefanya. Kwa hiyo ukimwona mwenzio amefanya vile vile vizuri, inabidi umpongeze. Mfano, mimi katika maisha yangu sintoacha kuendelea kumpongeza Semunyu, na ndio role model wangu mimi. Kwa hata sasa hivi mwaka huu ukiniambia nimpe promotion bora, ila inategemea umeniwekea vigezo gani. Nitampa Semunyu kwa sababu ame maintain. Ushawahi kufikiria kwamba angekuwa anaacha kuandaa mapambano ingekuwa ni aje? Lakini promotion bora kwa vigezo gani? Ya kuwa na consistent ya uandaaji au ya kuandaa pambano bora? Maana hapa kuna promotion bora na pambano bora. Yaani mtu anaweza akaja leo akaandaa pambano na akaondoka na asirudi tena, afu ikawa bora bora bora. Nitakupa mfano. HB tulichokifanya sisi tulilenga kuandaa pambano bora, sio bora pambano. Main card alikuwa Ibra Class akapigana na bondia kutoka China. Nadhani ile pambano mliliona mpaka leo ni pambano la na sidhani kama Ibra alishakutana na pambano gumu kama lile. Second ikawa ni ule ulikuwa ni mkanda wa PST. Second ikawa ni mkanda wa WBC supporting card ambayo ikawa Fadhili Majiha na Bongani Mahlangu. Huku chini iliyofuatia ilikuwa ni Stumai Muki na bondia kutoka India. Nadhani mliona non stop watu hawajakaa kwenye viti. Kwa labda nikija kwa vigezo hivyo, nadhani mimi kwa mtazamo wangu bado tungeshirikishwa wadau. Lakini ni kitu bora zaidi kama mmewakumbusha, Mungu awabariki, kwa sababu hivi vitu navyo waandishi mnajua ndani, mnajua changamoto na mnatuvumilia sana. Wakati mwingine mnapata kutoka kwetu, lakini inafikia wakati tunawafukuza hata kuwafukuza, hatutaki hata kuwaona. We still tomorrow
Tulie kwa nje ndugu yangu Isike. Pambano la juzi bwana. Promoter bwana ametuweka nje. Tumekaa nje almost dakika 40 nzima. Promoter akituambia kwamba sisi waandishi tuna watu tunafanya nao kazi. Kwa hiyo yeye hatufanyi naye kazi. Kwa hiyo ameturuhusu tukatafute watu ambao tunafanya nao kazi tuweze kufanya nao kazi. Anahisi sisi tupo mbali. Tumekaa sana ndugu yangu Isike.
Alikuwa amevurugwa, tunapitia mambo mengi, lakini mimi maoni yangu ambayo nilikuwa nafikiri, unaona kuna kabla hizi tuzo za TASWA hizi hazijaja kusimama. Unajua TASWA wamepush vitu vingi sana. Kwa hiyo wangetafuta hata waandishi bora wa masumbwi, yani waandishi bora ambao wanaripoti michezo ya ngumi. Hivi ingekuwa ni chachu ya kupandisha hivi, kwa sababu unavyo ripoti sana, mdhamini anaona hata mimi nikipeka taarifa yangu pale inaenda mileage. Kwa hiyo kuna vitu vichache sana ambavyo kuna watu wanatakiwa wakae mle kwa ajili ya kukuza hizi ngumi. Unaona, kwa hiyo miongoni mwa hizo tuzo pangepatikana tuzo ya maripota bora wa boxing ili tuweke upana. Lakini wanaweza kujikuta wanatengeneza kumbe wanaua hizi hizi tuzo. Mtu anaweza kukwambia mimi sitaki kushiriki, msinishirikishe. Na kama una mprizi, kwa hiyo kama mpaka sasa hivi bondi yangu sitaki kuambia chochote, naambia brother mimi napigana, tuzo wapeane wao, mimi napigana. Alichoniambia mimi mpiganaji bwana, wewe tuzo wapeane, wampe yoyote yule, lakini mimi napigana. Kwanza mimi nishakataliwa toka zamani. Yaani ndio anachosemaga Majiha. Mimi napigana, tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwamba sasa hivi WBC hawa nadhani kwa kuonyesha hapa wanatafuta wamweke kwenye tuzo. Sasa tutaangalia tuzo za humu ndani. Wote zinapigania WBC na tutaangalia tuzo za WBC. Tutakuja kuangalia tu sasa. Mimi naweza nikasema wake wale ndio wenye ngumi zao. Tutakuja kusema kwamba ni nani ambaye atakuwa katika mstari, lakini Tumpongeze Pius. Unajua kuna kushinda kwa bahati na kushinda kwa kawaida, kwa sababu Pius kiukweli unajua ni undefeated, bondia mzuri, good enough, anatembezesha jamaa ongei. Yeye anapigana na anapigana kweli, na Pius fight yake ukae chini, ushanielewa? Kwa hiyo a part of kusema fulani angekuwa bondia bora, lakini wote wameshinda. Kama amechaguliwa Pius alafu wote wanamwongelea Majiha, basi wote wameshinda. Pius kashinda na Majiha kashinda. Yani kwangu mimi, yani kimchezo kwamba Pius anabaki kuwa ni bora na Majiha anakuwa ni bora, kwa sababu wewe umemsema Pius, lakini kuna watu wanamuulizia Majiha. Kwa hiyo nimpongeze Pius, yani achana na vitu vingine na imtie moyo hii tuzo kwamba sasa ajue ni msalaba alionao, kwamba anatakiwa aonyeshe, aendelee ku maintain, kwa sababu kazi yao wanaofanya mabondia ni ngumu sana, ngumu sana brother, ngumu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Neno lako kwa mashabiki wa masumbwi wa HB, muda mrefu hawaja ona fight na tunafahamu pasharibika, ni leo ishachafuka.
Sisi huwa ni watu tunakuja kusafisha. Nitakukumbusha last time wakati tunaleta pambano PTA, si kwanza ni watu wa innovation. Nadhani
Kwa nini nyinyi pambano lenu akiharibu Mwakinyo ndo linakuja pambano lenu?
hapana, sisi tuna mpango kazi toka mwezi wa 3. Tupo kwenye mpango kazi, nadhani wadau wanajua. Sio kwamba akiharibu Mwakinyo, sisi ni watu ambao tumekuja kwa ajili ya entertainment. Ya watu wasituchoke. Na hatupo against promotion ya Mwakinyo. Mwanzo wakasema mko against Pafu. Pafu is our best friend. Tunashauriana vitu vingi sana. Wewe jamaa wako very smart. Ushanielewa? Ila kwa sababu pambano letu lilikuwa liwe mwezi wa 6, kitu tukakosa nafasi. Ikatakiwa tena hiyo tena tukakosa nafasi. Bad enough ni kwamba those people ikitokea Mwakinyo ameharibu, sisi tunatokea. Kwa hiyo huwa naandikaga tu pale juu stay tuned. Si huwa last time huwa tuongei, ila kwa uwezo wa Mungu tuna changamoto kubwa tu moja. Changamoto tulionayo sisi ni kuvunja rekodi yetu ya pambano bora. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto nyingine. Changamoto tulionayo ni kuvunja ile rekodi yetu, na tutaivunja kwa sababu tutafanya vitu vingi zaidi. Tutakuja kiufundi pale tulipokosea, tutapangalia. Tuko na timu kubwa sana ya scout huku chini. Sisi tunaleta mabondia wapya ambao hamwajui. Hakuna bondia aliyojua wale wa India, hakuna aliyojua. Lakini mabondia wapya. Tutaleta watu wapya ambao watakuja kufanya vitu vipya, lakini sio tofauti na vitu vilivyokuwepo, lakini vitakuwa ni vipya ambavyo watu watasahau. Kuna mtu alikuwa anaongelea ile Mwakinyo aliyosusa tena baada ya sisi ile fight. Hakuna aliongelea tena. Kwa washabiki watusamee, wamsamee kama Mwakinyo, wamsamee promoter aliyepita. Tunajenga nyumba moja. Na yeye naamini, sidhani kama kuna mtu anatoka from nowhere anakuja kuandaa pambano liharibike, sidhani. Ila kama imetokea ni sehemu ya kujifundisha sisi na wengine wanaokuja na hata yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo watusamee tu, watusamee kwa sababu wao ni mashabiki na sisi ni mashabiki, tunajua maumivu yao. Sio kwamba hatujui chochote. Tunajua maumivu yao. Soon tutakuja tutarekebisha na kuja kuna pambano moja hata kabla mimi sijaja. Nichukue fursa hii kutangaza pambano la Semunyu. Semunyu ana dabi ile. Sasa kama wakufutwa machozi pale watakuwa na lao lingine. Na mimi namkubali sana ule mwamba. Kwa hiyo dabi unaona Nasib Ramadhani Juma Choki.
Nasib Ramadhan na Juma Choki bwana. Oscar Richard na Tony Rashid.
Seriously, hamjafutwa machozi hapo mnataka nini? Kwa hiyo watusamee, sisi tupo kwa ajili ya kuwaletea kile wanachokihitaji. Kwa hiyo kuna dabi inakuja hii ya Mwakinyo. Ya I mean, sorry, ya Professor Semunyu. Mimi napenda kumuita professor. Mimi namuita Meja. Kwa hiyo inakuja itafuta machozi, wajitokeze kwa wingi tu, watoe support, lakini wasituchoke. Tunakwenda ni mbele. Tutabaki na sisi sehemu ya historia kama kina Stanley Mabesi kwamba wao walitoa box industry one point to another, na sisi tutatoka point nyingine kwenda point nyingine.